Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na wasalimu katika jina la Yesu.
Amen.
Kama watu wengine wanasalimu kwa majina mengine, basi mimi nakusalimu katika jina la Yesu.
Amina.
Maana Yesu Kristo ndiye aliyetufia msalabani.
Amen.
Nina sababu ya kukusalimia kwa jina hilo la jina la Yesu. Jina lenye nguvu duniani, hakuna jina lenye nguvu kuliko jina hilo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ongeza makofi mengi kwa Yawe.
Amen.
Ninaomba twende kwenye somo la leo ambalo linasema kwamba usia wa baba. Usia wa baba. Tunapozungumza habari ya usia wa baba, tunamaanisha kwamba kuna maelekezo mtu huyu hupewa na mzazi wake kabla hajaondoka dunia, au ameshajigundua mzazi huyu hana maisha, hana muda mrefu, anatoa maelekezo ya familia. Familia yetu, tupo kwenye familia ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Amen.
Sasa kama mimi nimepewa kukupa usia ili kabla hujaondoka duniani ujue kwamba kuna usia. Usia ambao kama wazazi wa dunia hii wanajua kuwapa usia watoto wao, basi kuna sababu ya mimi kama mchungaji, mimi kama mtumishi wa Mungu kukupa wewe usia. Ujue kwamba huu usia kabla hujaondoka duniani unatakiwa uweje.
Amina.
Amen.
Amen.
Haleluya. Naomba nisomee kabisa kitabu cha Mhubiri, Mithali, kitabu cha Mithali, Mithali 4:1-7. Mithali 4:1-7. Mithali hiyo nisomee tuone inasemaje.
Mithali 4:1-7 inasema,
Inasema,
mwanangu, yasikilize mausia ya baba yenu,
mwanangu, uyasikilize mausia ya baba yako,
tegeni masikio mpate kujua
tena utege sikio ili upate kujua ufahamu,
ufahamu, kwa kuwa nawapa mafundisho mazuri,
kwa kuwa nakupa mafundisho mazuri.
Msiache sheria yangu,
Usiiache sheria ya Mungu.
Maana nalikuwa mwana kwa baba yangu
Nilikuwa mwana kwa baba yangu mpole, mpenzi wa pekee wa mama yangu,
mpole, mpenzi wa pekee wa mama yangu, naye akanifundisha, akaniambia, moyo wako uyahifadhi maneno yangu, shika amri zangu
naye akanifundisha, akaniambia, moyo wako uyahifadhi maneno yangu, shika sana amri za Mungu ukaziishi,
ukaishi, jipatie hekima, jipatie ufahamu, usiusahau,
jipatie hekima, jipatie ufahamu, usiusahau.
wala usiyakatae maneno ya kinywa changu.
Tena usiyakatae. Wewe mwanangu, haleluya, wewe mwanangu, usiyakatae maneno ya kinywa cha pasta. Usiyakatae maneno ya kinywa cha baba yako Pastor Nyundo.
Usimwache, naye atakuhifadhi.
Usiniache tena, Tena nitakuhifadhi kwa sababu Bwana ameniamini. Makofi mengi kwa Yesu.
Amen. Umpende
Tena umpende, unipende yani,
naye atakulinda.
Tena Mungu amenipa sehemu kwamba ninaweza kukupa mbinu za kujua kwamba Bwana anakulinda na anakupenda.
Amina. Amina.
Haleluya.
Amina.
Nimebebeshwa maarifa na Mungu, nimebebeshwa siri na Mungu kwa ajili yako. Haleluya.
Amina.
Anasema mwanangu, uyasikilize mausia ya baba yako, tena uyatii mausia ya baba
yako,
na uyatii. Tafsiri nyingine kwamba umtii baba yako, umheshimu baba yako, kwa sababu Mungu amemheshimu. Na kama amemheshimu, manake amemfanya kuwa bomba la kupitisha dhahabu, goldi, Tanzanite kwa ajili yako katika jina
Amen.